Baada ya kutupia bao lake la kwanza kwenye ligi, mshambuliaji wa Yanga Kennedy Musonda amesema sasa gari limewaka na kile kilichokuwa kinamsumbua hakipo tena, huku akifunga bao lake la kwanza kwenye ligi. Musonda ambaye alisajiliwa na Yanga kwenye dirisha dogo la usajili na kulikuwa na wasiwasi kama atapata nafasi kwenye timu hiyo, lakini sasa anaonekana kuika zaidi huku akiwa na namba ya uhakika akicheza sambamba na kinara mabao wa timu hiyo Fiston Mayele. Katika mchezo wa juzi dhidi ya Geita Gold, timu yake ikiibuka na ushindi wa mabao 3-1, Mzambia huyo alifanikiwa kufunga bao moja akiendeleza moto wake wa kupachika mabao baada ya awali kuika kwenye kombe la shirikisho Afrika akiwa amefunga bao moja na kutoa pasi moja ya bao, lakini akiwa pia amefunga mabao mawili kwenye kombe la Azam Federation. Hii ina maana kuwa star huyo ameweka rekodi mpya kwenye timu hiyo kwa muda mfupi baada ya kufanikiwa kufunga bao kwenye mashindano yote ambayo ameshiriki akiwa na Yanga. Akizungumza na Mwanaspoti, Musonda alisema anafurahia maisha ndani ya timu hiyo kutokana na namna anavyopata ushirikiano mzuri kutoka kwa wenzake na kucheza timu ambayo imejaa mastaa wenye malengo sawa, lakini kwa sasa hali ya kujiamini imeongezeka zaidi. Amesema Yanga imekamilika kila idara kuanzia benchi la ufundi hadi wachezaji, bila kujali wanaoanza kikosi cha kwanza hadi wanaokaa benchi, wote malengo yetu ni sawa. Hili limethibitishwa kwenye mchezo wa leo, yaani juzi, dhidi ya Geita Gold. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitumika kikosi cha kwanza walikosekana, lakini hakukuwa na pengo la kukosekana kwao kutokana na morali kubwa ya upambanaji iliyoonyeshwa na mastaa waliopata nafasi ya kuanza hii mechi, kutokana na wachezaji wote kwa wamoja na kuwa na malengo sawa. Tunataka taji na kutinga hatua ya robo fainali. Kwangu mimi naamini nitafanya vizuri zaidi huko mbele, kwa kuwa mwanzo nilikuwa sijiamini, lakini sasa nipo fiti. Amesema hivyo Musonda. Musonda amesema ameshaanza kuzoea mazingira na amesoma mikimbio ya wachezaji aliyopata nafasi ya kucheza nao, hivyo anatarajia kufanya mambo makubwa ndani ya timu hiyo. Kila atakapopata nafasi ya kufunga au kumtengenezea mtu afunge atafanya hivyo. Amesema nilikuwa mgeni kwenye timu, imenichukua muda kuzoeana na wenzangu, sasa nimepata ujasiri, nitapambana kuhakikisha naisaidia timu kufikia malengo ambayo pia ni muhimu kwangu kutengeneza rekodi. Anasema nimeicheza na Mayele na Clement Mzize, wote ni wachezaji wazuri, wapambanaji, wanacheza kwa mawasiliano na ndio maana huwezi kutukuta tumekaa wote sehemu moja, kila mmoja anakuwa kwenye nafasi yake. Mpira ndio unatakiwa kuwa hivyo. Musonda amesema wao kama wachezaji, mipango yao na namna wanavyopambana, wana kila sababu ya kutetea taji la ligi kuu na wanaiona nafasi ya wao kuibuka na ushindi Jumapili kwa ajili ya kujihakikishia nafasi ya robo fainali, huku wakisisitiza kuwa wanatamani kuongoza kundi D la kombe la shirikisho Afrika. Update za kimichezo hizo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo TV. Mimi ni Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Kumbuka kusubscribe, like, kucomment pamoja na kushare.